Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa Domeco FM. Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSF umefanya maboresho ya pensheni kwa wastaafu, ambapo mstaafu aliyekuwa akilipwa pensheni ya kima cha chini cha shilingi 100,000 sasa anapokea 150,000. Hayo yameelezwa na afisa matekelezo PSSF Philip John alipokuwa akitoa elimu ya hifadhi ya jamii kwa wanachama na wananchi waliotembelea banda la ofisi ya Waziri Mkuu kwenye maonyesho ya kimataifa ya 32 ya 88 kwenye viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Maboresho mengine yaliyofanywa, endapo mstaafu atafariki dunia, wategemezi wake wanaotambulika kisheria watalipwa pensheni ya mkupuo wa miezi 36. Sambamba na maboresho hayo, mfuko pia umeanza kulipa fao la msaada wa mazishi ya shilingi 500,000 ambazo zitalipwa kwa familia ya mstaafu aliyefariki dunia. Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Beno Malisa ametangaza uzinduzi rasmi wa mbio za kimataifa za Mwalimu Nyerere zitakazofanyika katika kanda ya nyanda za juu kusini siku ya Jumamosi Oktoba 11, 2025 katika viwanja vya Sokoine jijini Mbeya. Akizungumza na waandishi wa habari, Malisa ameeleza kuwa mbio hizo zitagawanyika katika makundi matatu: kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21, ambapo washiriki wote wataanzia eneo la Sokoine na kumalizia katika maeneo maalum yaliyotengwa kulingana na umbali wa mbio. Aidha, Malisa ameongeza kuwa kutakuwa na midahalo mbalimbali yenye mada za kuvutia kwa vijana ikilenga kuwahamasisha kuhusu uzalendo, fursa za maendeleo, umuhimu wa utulivu katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu. Usajili utafanyika kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, ofisi za TBC Dar es Salaam pamoja na majukwaa ya kidigitali ili kuwapa wananchi wote nafasi ya kushiriki bila vikwazo. Mfanyabiashara nchini Hamisi Livembe amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia na kuwezesha wafanyabiashara wazawa kupitia biashara nchini. Hamisi Livembe amempongeza Rais kwa kusimamia na kuwezesha wafanyabiashara wazawa kupatiwa zaidi ya maduka 1800, hatua iliyosaidia kuondoa hofu iliyokuwapo awali kwamba biashara zao zingepolwa na wageni. Livembe amesema awali kulikuwa na wasiwasi kuwa ujenzi wa kituo cha biashara cha Afrika Mashariki ungefanya wafanyabiashara kutoka China kutoa nafasi nyingi jambo ambalo lingedidimiza biashara za Watanzania kupitia kituo hicho. Maana kwamba kati ya takriban flemu 2000 zilizopo katika soko hilo, zaidi ya flemu 1800 zimeelekezwa kumilikiwa na wafanyabiashara wazawa. Katibu tawala msaidizi wa viwanda, biashara na uwekezaji Dodoma, Mwajabu Nyamkomora amesema kwamba wapo mbioni kuzindua kitabu kitakachohusu utalii mkoani Dodoma.